Yakobo, sogeza hiyo mic.
Mchakato wa kesi iliyokuwa mbele yetu wa Morrison,
Hii simu ishushe kidogo basi.
Wewe
Shusha kidogo hiyo simu sasa.
mchakato uliokuwa mbele yetu wa Morrison against Yanga, kesi inaendelea na leo tulikuwa tunategemea tungefanya maamuzi ya mwisho.
kule
Bahati mbaya sana kuna dokumenti moja muhimu ambayo haijakamilika ambayo tumehakikishiwa kwamba tunaipata kesho saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunaanza kikao. Mungu akipenda, Boniface Wambura atawaambia muda gani tunatoa press conference kuambia maamuzi. Lakini hapa tulipofika ni pazuri sana, na msio na shaka, muwe na subira tu. Asanteni sana.
Lakini tungependa labda kujua shida hasa ni nini, yani mpaka sasa.
Nimesema shida ni document hazijakamilika. Kwa document zikikamilika moja tu ambayo tunaitafuta, tutawaachia mtasikiliza. Maneno yote mnaosikiliza mitaani ni maneno mbao. Ukweli tunao sisi wenyewe na kamati.
Kwa upande gani document ambayo bado hawajawasilisha?
Pande zote mbili. Ya, kwa sababu kuna document ambazo tuzihitaji za upande wa Morrison na upande wa Yanga, lakini wametuhakikishia kwamba jioni tutazipata kila siku, kila kitu. Saa 4 asubuhi tunaanza kikao na kufika saa 7:30 tutakuwa tushamaliza na maamuzi tutayatoa.
ila mpaka sasa hivi kuna upande gani ambao yani eh.
Win-win situation. Win-win situation 50-50. Si kama nimejibu swali lako sawa sawa.
Amekupata.
Sawa, nashukuru sana. Asanteni sana.
Haya, tunashukuru sana.